Of the leadership of the globe and other regions.
Na katika juhudi za kuhakikisha upatikanaji wa afya kwa wote, gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki ametaka magavana zaidi kuhusishwa katika uongozi wa taasisi ya KEMRI, akikariri kuwa serikali za kaunti ndio wateja wakuu wa shirika hilo. Njuki alisema haya akizungumza katika kongamano la 16 la kimataifa la uwasilishaji wa bidhaa na huduma za afya.
Ili kuimarisha upatikanaji wa bidhaa za kimatibabu katika kila kituo cha afya nchini, gavana wa Tharaka Nithi Bwana Muthomi Njuki amehimiza kubuniwa kwa mfumo wa kusambaza bidhaa za kimatibabu unaohusisha teknolojia, akisema hili litahakikisha usambazaji wa dawa unafanyika kwa njia inayozingatia mahitaji ya kila kituo cha afya nchini. Gavana Muthomi alisema haya wakati akizungumza katika kongamano la 16 la kimataifa la afya linaloandaliwa jijini Nairobi kwa lengo la kujadili masuala ya usambazaji wa kimataifa wa bidhaa za afya.
There's no reason why an organization like KEMSA should not be knowing the commodities that are available at the most remote dispensary in Uasin Gishu, in Homa Bay, in Tharaka Nithi, because they should be able to see that from their warehouse, so that we do not do supplies based on what we call knee-jerk reactions.
Anavyoeleza Gavana Njuki, shirika la afya la KEMRI linastahili kuwa na uwezo wa kujua ni kiwango kipi cha dawa kinachopatikana katika kila kituo cha afya. Gavana Njuki vilevile amehimiza kuhusishwa zaidi kwa baraza la magavana katika usimamizi wa KEMRI, akikariri kuwa iwapo ajenda ya kuafikia lengo la afya kwa wote litaafikiwa, mfumo wa utoaji bidhaa za afya unastahili kuimarishwa kwanza.
Customer number one or client number one for KEMSA is the Council of Governors, is for 7 counties. 90% of the commodities go to the counties. And therefore, as county government, we would like to be involved in management of KEMSA. We would like to have a say in what goes on there. Our voice needs to be heard.
Hata hivyo, Gavana Muthomi alikariri kuwa ufanisi haujapatikana katika idara ya KEMRI kwani serikali haijakuwa ikisaidia kama inavyofaa.
And support is not only in terms of capitalizing them, giving money, but we should also give them support by ensuring that we have minimal, as a government, minimal interference with what happens in KEMSA as a government, by giving them the autonomy to be able to operate.
Kongamano hilo la kimataifa la uwasilishaji wa huduma na bidhaa za afya linatarajiwa kuendelea hadi tarehe 16. Yvonne Kimuma, Runinga ya KU.